Yote, ewe Bwana, utukufu ni wako peke yako. Oh, huo utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, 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 haleluya. Utukufu ni wako, ni wako. Haleluya, utukufu ni wako, ni wako Bwana. Utukufu ni wako, ni wako Yesu. Haleluya, haleluya. Na heshima ni zako, heshima ni zako Bwana wa mabwana, ni zako wewe, na heshima ni zako Yesu, ni zako Yesu. Haleluya, haleluya. Na heshima ni zako Bwana, na heshima tunakupa wewe, na heshima twarudisha kwako, tunakupa Bwana, na heshima ni zako, ni zako Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 haleluya Bwana, haleluya, haleluya, haleluya Jehova, haleluya, haleluya, haleluya Bwana, haleluya, haleluya Yesu, haleluya, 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 haleluya. Utukufu ni wako, ni wako Yesu, ni wako Yesu, ni wako Yesu. Utukufu ni wako, ni wako Yesu. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Heshima, anastahili sifa. Tupige makofi kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Endelea kumwazimisha Bwana, endelea kumpigia Yesu makofi kwa sababu anastahili heshima, anastahili sifa. Tukisoma kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 2, Biblia inasema, msifuni Mungu kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri wa wingi wa ukuu wake, wa uweza wake. Haleluya, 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 haleluya. Ni Jumapili nyingine nzuri, Jumapili ya kipekee ambayo Bwana ametupa kibali. Leo tumekutanika hapa ndani ya Tumwimbie Bwana. Kabla ya kuendelea, nimkaribishe mchungaji aweze kuanza kwa sala. Tumtangulize Mungu kwanza, tuanze kwa maombi. Nikukaribishe sana baba mchungaji, karibu sana Mchungaji Haruni Mbise, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ambayo tumeipata. Basi tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki kwa sala. Baba mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa wakati huu Bwana. Baba, asante kwa kutupatia nafasi kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, tunaomba baraka zako na neema yako. Bwana Yesu, tunawakumbuka watazamaji walioko majumbani. Baba, tunawaombea baraka ili kwamba Mungu aendelee kuwabariki wanapoungana nasi katika ibada hii na katika kipindi hiki Bwana. Baba, ninaomba wakumbuke Yesu Kristo, usiwaache kwa neema yako, mfalme wa amani. Baba, watazame yamkini wako wana mahitaji mbalimbali, wagonjwa na wasioweza. Tunakusihi baraka zako ukapate kuwagusa na kuwaponya. Sante sana Yesu, kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Haleluya, haleluya. Nikushukuru sana baba mchungaji kwa maombi mazuri. Mtazamaji wa TBC1, hii ni Tumwimbie Bwana, na siku ya leo tuko jijini Dodoma. Niko na vijana wazuri sana ambao tuko nao hapa jijini Dodoma. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona kama mmepoa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa vijana wanaitwa AICT Vijana Kwaya ambao wako hapa Dodoma. Kwa kifupi wanaitwa DVC, African Inland Church of Tanzania Vijana Kwaya, ambao wanapatikana hapa jijini Dodoma. Na mimi ni Brightness Makumbi kwa niaba ya Violet kutokea Dar es Salaam. Kabla ya yote, niwakaribishe vijana hawa kwa wimbo mmoja, tutaendelea. Usitoke hapo ulipo mtazamaji.
Ni mwema Bwana Yesu. Yeye ni mwema Bwana Yesu. Yeye ni mwema Bwana Yesu. Yeye, fadhili zake za milele ni za milele.
Tumshangilie Bwana, tumshangilie Bwana tena na tena. Mtazamaji wa TBC 1, hakika Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Yawezekana unapitia changamoto, yawezekana kuna namna unapitia kwenye uchumi, lakini mchana wa leo kupitia kipindi hiki Yesu atakuonekania. Hakika yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Haleluya, haleluya. Nitaenda kumkaribisha mwenyekiti wa kwaya hii AIC Dodoma Vijana Kwaya akatupatie historia fupi kuhusiana na kwaya hii, wafahamu wenyewe ni kina nani, wametoka wapi, wapi walipo na wapi wanaelekea. Haleluya. Mwenyekiti, nikukaribishe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio mwenyekiti unayeongoza timu hii eh? Mpigieni makofi. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu cha kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa siku ya leo, kuwa na watumishi wa Bwana kutoka kule TBC kwa ajili ya ibada hii nzuri. Bwana asifiwe sana. Mmetuthamini sana, sisi tunawashukuru sana kwa niaba ya kikundi. Naitwa Isaya Samueli Chege. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema ya kuwa makamu mwenyekiti wa kundi hili kubwa ambalo linajulikana kwa jina la AICT Dodoma Choir. Kwa kifupi tunaita DVC. Kwa hii ilianzishwa mwaka 2011. Mwaka 2011 ikianzishwa rasmi ikiwa tuna jumla ya wanakwaya 11. Tunamshukuru Mungu, tuliendelea vizuri na mpaka kufikia sasa kundi limekuwa kubwa. Tumetoka kwenye watu 11 mpaka sasa tumefikia wanakwaya 72. Kazi ambayo tumeifanya na tunaendelea kuifanya ni hii ya kumtangaza Yesu Kristo sehemu mbalimbali hapa Dodoma na sehemu zingine za nje, hata kule nje ya nchi. Tumefanikiwa kuwa na albamu mbili ambayo jina albamu ya kwanza jina lake inaitwa Usichoke, Tumo Njiani Usichoke, ambayo ilitolewa mwaka 2015. Lakini toleo la pili linaenda kwa jina la Nataka Kuona ambalo lilitolewa mwaka 2020. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana. Kitu ambacho tunamshukuru Mungu, toleo la mwaka 2020 tulitoa, lakini tukafanya uzinduzi, tukapata takriban shilingi milioni 75. Kwa hiyo ile fedha kama kikundi tuliamua kwamba tuielekeze kwenye ujenzi wa kanisa. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu, na ndio maana unaona kanisa kama hili kikundi kimechangia milioni 75 kwenye ujenzi wa kanisa hili. Tunaomba tu cha muhimu endelee kutuombea ili Mungu aendelee kutusaidia, aendelee kutuwezesha. Tunao malengo mbalimbali, lakini zaidi tunahitaji mkono wa Bwana uendelee kutusaidia. Tupunge mkono watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa kwaya hii ya AIC Dodoma Vijana Kwaya. Ametoa historia nzuri kabisa. Walianza 11, lakini sasa hivi mko 70 na ngapi? 72. Yawezekana unatamani kujiunga na kwaya hii. Baki hapo hapo, mambo mazuri yanafuata. Niwakaribishe tena kwa wakati mwingine, mtupe wimbo wa pili. Haleluya. Kazi kwenu.
Kubwa na hauoni kujibiwa. Oh, Yesu akuwazia mema, usivunjike moyo ndugu. Oh, unapofanya kazi kubwa na hauoni kujibiwa. Oh, Yesu akuwazia mema. Unaandaliwa wakati wa kuinuliwa mpendwa, utainuliwa mpendwa, mambo mazuri yatakia haraka. Unaandaliwa wakati wa kuinuliwa mpendwa, utainuliwa mpendwa, mambo mazuri yatakia haraka.
Sio kazi ndogo kuinuliwa na Baba, sio kazi ndogo kuinuliwa na Yesu, sio kazi ndogo kuinuliwa na Baba, sio kazi ndogo kuinuliwa na Yesu. Bwana atatuhamisha, atatuhamisha kutoka kwenye shimo la umasikini, atatuhamisha. Bwana atatuhamisha, atatuhamisha kutoka kwenye uvuli wa umasikini, atatuhamisha. Ni swala
Mtazamaji wa TBC1, kwa wakati huu nitaenda kumkaribisha katibu wa kanisa, ataenda kuzungumzia malengo ndani ya kwaya, malengo ya kanisa ndani ya kwaya. Karibu sana katibu. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa katibu.
Shalom, shalom. Mmependeza sana. So mmependeza Amen.
Sana.
Ni kushukuru mtangazaji.
Asante.
Kwa jina langu ninaitwa Albert Nzingula, kwa neema ya Mungu ni katibu wa kanisa hili la African Inland Church la mtaa wa Ipagala hapa Dodoma. Kikundi chetu cha Dodoma Vijana Kwaya wanatimiza lengo la kwanza la kuimarisha na kupanua huduma za kiroho, na wanatumia neno la Mungu kama ambavyo nasema kwa Mkristo ni swala la muda tu kuinuliwa. Maana yake wanawahamasisha watu kuendelea kumtegemea Mungu kupitia nyimbo zao. Wanawafundisha watu kwamba ni swala la muda Kuinuliwa na Bwana. Hivi karibuni wataenda kufanya live recording ya nyimbo hizi ambazo unaziona hapo, na sisi kama walezi, kama uongozi wa kanisa tutaenda kuwasapoti ili kuhakikisha adhima hii ya kundi hili linazidi kumtukuza na waweze kwenda nje ya nchi na duniani kote ili neno la Kristo liweze kuhubiriwa. Oh, haleluya, utukufu kwa Bwana. Asante sana.
Shukrani sana katibu.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Haleluya. Haleluya. Pigeni makofi kwa katibu. Mtazamaji, hayo ndiyo malengo ambayo wamejiwekea kwaya hii ya DVC AIC Dodoma Vijana Kwaya. Kwa wakati huu niwakaribishe tena muweze kutupatia wimbo wa tatu. Karibuni sana.
Watu hawa wanatembea kwenye wingu la Bwana. Haleluya! Hakika endeleeni kutembea kwenye wingu la Bwana. Mtazamaji, nikiwa nimesimama hivi, ninatakiwa kujua wapi ninaelekea. Kama ninaelekea huku au ninaelekea huku. Kwa wakati huu ninamkaribisha mlezi wa kwaya hii ya DVC. Natamani kujua wapi naelekea. Ni mimi mwenyewe nitasema naelekea huku au naelekea huku. Kwaya hii inaelekea wapi? Karibu sana.
Ni safari ndefu kuanzia mwaka wa 2011 tangu kikundi hiki kilipoanzishwa. Msingi wa huduma yetu unajengwa katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari ule wa 19 na wa 20. Yesu Kristo alivyoongea na wanafunzi wake akiwaagiza waenende duniani kote wakawafundishe na kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi kupitia neno hilo tuko katika kazi hiyo ya kuieneza Injili, na mwelekeo wetu bado uko pale pale. Tumelenga kuendelea kuipeleka Injili kupitia njia ya uimbaji kwa nguvu zaidi, kwa maana ukiangalia kundi letu limeundwa na vijana wengi zaidi. Kwa hiyo na vijana tuna nguvu, tutaifanya kazi hiyo ya Bwana kwa ukamilifu. Lakini tukumbuke vile vile kwamba sisi tunaishi katika jamii. Kwa hiyo katika jamii inayotuzunguka kunayo mambo ambayo tunapenda kuyafanya na tumekuwa tukiyafanya na tutaendelea kuyafanya, kutembelea watu mbalimbali wenye uhitaji mbalimbali na kuweza kuwasaidia makundi hayo yenye uhitaji. Tukiangalia katika kitabu cha Yeremia ile ya 29 mstari wa 11, yeye anatutakia mawazo yaliyo mema, anatutakia kuwa na amani katika siku zile za mwisho. Kwa hiyo katika hilo huduma yetu kwake si bure. Tunaamini katika neno lake, ametuandalia maisha yenye amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana.
Unaweza kuongeza tena makofi kwa mlezi wa kwaya. Mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunaenda kula chakula cha kiroho kutoka kwa Pastor Fred Msungu. Ndiye ataenda kutulisha chakula cha kiroho siku ya leo, neno la leo. Hivyo andaa moyo wako kupata chakula cha kiroho ambacho kinadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimkukaribishe sana Mchungaji Fred Msungu kwa neno la leo. Karibu sana mchungaji.
Hello, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Pastor Fred Msungu. Siku ya leo nimekuja tena kwa ajili yako kwa neno kwa dakika chache. Ninaamini Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 35 mpaka 39 ndipo mahali ambapo natamani niongee jambo dogo na wewe siku ya leo. Biblia inasema siku ile palipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakaacha mkutano wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Naomba nishike kuanzia hapo. Anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji, naye mwenyewe alikuwapo katika shelti amelala juu ya mto. Nao naomba nishike vizuri, wakati dhoruba kuu, Biblia inasema imetokea, mawimbi yameanza kupiga, chombo kimejaa maji. Katikati ya hayo mambo yote kuna mtu alikuwa amelala usingizi. Akasema naye mwenyewe alikuwa katika shelti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako tunaangamia. Akaamka akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Biblia inasema upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Siku ya leo natamani nishie ujumbe mfupi na wewe ambao nimeupa kichwa kinasema tuvuke mpaka ng'ambo.
Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35 utaona mahali, ukisoma kuanzia juu utaona Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake, na Biblia inasema ghafla akawaambia, twendeni tuingie katika chombo tuvuke mpaka ng'ambo. Now, jambo la msingi ambalo natamani ulishike hapa, Biblia inasema mara tu walipoingia kwenye ile safari ya kwenda ng'ambo ya pili, walipoanza kuvuka, walipoingia kwenye chombo, Biblia inasema dhoruba kubwa ikainuka, na ile dhoruba ilipoinuka ikaanza kukipiga chombo. Sasa natamani uelewe jambo ambalo litakusaidia sana. Wakati Yesu alipokuwa anawaambia wavuke mpaka ng'ambo, maana yake alikuwa anawapeleka sehemu ya hatima, alikuwa anawapeleka sehemu ya destination. Maana yake destiny yao kwa wakati huo ilikuwa ni kwenda ng'ambo ya pili, kwa sababu kule ng'ambo kulikuwa kuna jambo wanalolifuata. Lakini Biblia inasema wakiwa njiani, wakiwa wanaenda kwenye ile safari ya kuvuka mpaka ng'ambo, ghafla upepo ukatokea. Kuna kitu ambacho natamani ukifahamu kwenye maisha yako. Mara zote tunapotaka kuinuka na kwenda kwenye viwango vingine, kwenda kwenye ng'ambo ya pili ya maisha yetu, kwenda kwenye eneo jingine ambalo ndilo destination ambayo Mungu ametukusudia, mara nyingi huwa kuna vita zinainuka, dhoruba huwa zinainuka. Unapotaka kwenda ng'ambo ya pili kwenye maisha yako ya kiroho, unapotaka kwenda ng'ambo ya pili kwenye maisha yako ya kiuchumi, kwenye maisha yako ya kimahusiano na chochote ambacho Mungu amekupa, unapotaka kwenda ng'ambo, mara nyingi huwa kuna dhoruba inayoinuka kupiga na kuzuia usifike kule unakofika. Na ndio maana tunaona hapa mpaka Yesu anapowaambia tuvuke mpaka ng'ambo, maana yake haikuwa tu ni kwenda kutembea, kulikuwa kuna mission ambayo walikuwa wanaiachieve. Wakati mwingine nitaongea na wewe kwenye sura ya 5 ya kitabu hichi hichi, nitakuonyesha ni kitu gani walichokuwa wanakifuata ng'ambo. Lakini Biblia inasema wakiwa katikati ya safari, mambo magumu yakaanza kutokea, dhoruba ikawa ni kali, upepo ukawa mkali na chombo kikaanza kujaa maji. Na Biblia inasema ya kwamba wakaanza kuhangaika, wakaanza kupiga kelele wakiwa na hofu ya kufa kwa sababu ya kile ambacho kimewakumba. Lakini katikati ya dhoruba, katikati ya kelele, katikati ya vyote ambavyo walikuwa wanavifanya ili kujiokoa, kulikuwa kuna mtu kwenye chombo kile kile. Wakati chombo kinataka kuzama, maji yameingia ndani, kuna mtu mmoja alikuwa amelala usingizi, na huyo mtu alikuwa ni Yesu Kristo. Hii inatufundisha jambo kubwa sana ya kwamba kumbe tunapokuwa na neno la kutembea nalo, Mungu anapokuwa ameachilia neno kwenye maisha yetu, haijalishi dhoruba kubwa kiasi gani inaweza ikainuka mbele yetu, lakini bado tuna sababu ya kuwa na utulivu na amani, kwa sababu yule aliyekisema ana uwezo. Anasema, nami hili ndilo nalo lijua moyoni mwangu, ya kwamba yeye aliyeianzisha kazi njema ndani yenu ataitimiza. Natamani uone jambo hili litakusaidia sana. Wakati wao wanalia, wanapiga kelele, wana hofu ya kufa, lakini kuna mmoja kwenye situation ile ile alikuwa amelala usingizi. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe katikati ya maisha haya tulionayo, wakati wengine wanalia, wakati wengine wanahangaika, wakati wengine wanapiga kelele, maisha yamekuwa magumu, uchumi ni mgumu, kwenye chombo kile kile bado kuna watu wanaweza wakawa wamelala usingizi kwa sababu wana uhakika na kesho yao. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu asubuhi ya leo ya kwamba wewe ukawe ni mtu ambaye utalala usingizi hata katikati ya dhoruba. Amen. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Pastor Fred Msungu hapa. Nimefurahi kuwa na wewe katika jina la Yesu. Amen.
Asante sana Mchungaji Fred Msungu kwa kutulisha chakula cha kiroho. Hakika neno hili litaenda kuponya mioyo yetu na kuponya moyo wa mtazamaji anayetutazama wakati huu. Haleluya. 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 Ya kale ni dhahabu, malango ya toba. Wimbo huu waliimba Neema Gospel Choir kutoka Dar es Salaam. Niwakaribishe sana, karibuni sana.
Utukufu, Bwana mwenye nguvu, hodari wa vita. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari wa vita. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, mfalme wa utukufu. Inueni vichwa vyenu, enyi malango, inueni, inueni enyi malango ya milele, inueni, inueni vichwa vyenu, inueni enyi malango ya milele, inue Mfalume. Inue enyi malango, inue, inue, enyi malango ya milele, inue Mfalume apate kuingia, Mfalume, Mfalume apate Mfalume apate kuingia, Mfalume, Mfalume apate kuingia kwenu. Ooh, yeah. Ooh.
Unaweza ukaendelea kucheza. Aha. Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana. Unaweza ukaendelea kumchezea Bwana. Aha, aha. Haleluya. Unaweza ukapiga makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie tena Yesu, makofi hayo hayatoshi. Haleluya. Haleluya. Hongereni kwa kazi nzuri. Haleluya. Haleluya. Niwashukuru sana AAC Dodoma Vijana Kwaya kwa kuwa nasi toka pale tulipoanza. Mmeimba vizuri kiukweli. Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema, Mungu awabariki. Lakini nikushukuru sana wewe mtazamaji wa TBC1, umetufuatilia toka tulipoanza mpaka sasa tunaelekea kuhitimisha. Kiukweli Mungu akubariki sana. Mungu akutunze. Wiki inayoanza kesho Jumatatu, Mungu akawe nawe. Wewe unaifanya kazi, wewe mjasiriamali, Mungu akubariki sana. Haleluya. Lakini bila kuwasahau viongozi wa kanisa, Mchungaji Haruni Mbise. Mungu akubariki sana baba, kazi yako ni njema kwa kukubali sisi kuja hapa kufanya ibada hii. Kwa kweli Mungu akubariki sana, Mungu akukumbuke. Haleluya. Lakini bila kumsahau mwongoza kipindi hichi na mtayarishaji Henry Mbilinyi. Mungu akubariki sana. Lakini mimi ni Brightness Makumbi. Violet, kazi yako ni njema sana hakika, kutokea Dar es Salaam. Sisi hapa tuko jijini Dodoma, usisahau mtazamaji. Nikushukuru sana, Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Asante na kwa heri. Haleluya.